Asante Mungu wetu tena Baba mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wala hakuna kufananishwa na wewe. Jina lako Yesu ni tamu kila tunapolisikia, maana jina lako linapotajwa mapepo hutetemeka, falme huyumbayumba na kuanguka, magonjwa huyeyuka na kutoweka. Jina ambalo ni imara na wala hatujapewa jina jingine isipokuwa jina hili lako Bwana Yesu. Tunakushukuru maana tumepata jina ambalo li juu ya majina yote, na kwa jina hili tunaufurahia wema, kwa jina hili tunapata uzima, kwa jina hili lako Yesu tunapata kukombolewa na kuhesabiwa haki. Mungu wetu, tunasema ni asante kwa neema uliyotupa kupitia kwa jina la Yesu. Sasa Bwana, tunapoketi miguuni pako, e Mungu, naomba kwamba utufundishe, tuimarishe, tuelekeze katika kuyajua mapenzi yako, na useme na mioyo yetu, kutuonya, kutuongoza na kuendelea Bwana kutimiza makusudi na mapenzi yako. Libariki neno hili lipate kibali machoni pako na likatimize makusudi ambayo kwalo umelituma. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Kukua kiroho sana sana kunaanza wakati mtu amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Safari hiyo ya rohoni inaanzia kwa kukiri. Na tukasema kukua ni maamuzi. So kwa hivyo kuna maamuzi ambayo mtu anapaswa kuyafanya mtu binafsi ili akaweze kuendelea kukua katika maisha ya rohoni. Kuna watu wengi ambao wameokoka na waliokoka miaka mingi sana nyuma, lakini watu hawa bado ni wachanga katika maisha ya rohoni. Kwa hivyo hawajapata kuendelea kukua kwa sababu hawajafanya maamuzi ya kuchagua kukua. Unajua sana nasema kukua ni choice that all of us need to make. It's a choice. So ni maamuzi ambayo tunapaswa kufanya. Kukua pia si kwa yale utakayojirundikizia, yale utakayoyapata, lakini ni yale unayoweza kuyafanya katika ufalme wa Mungu. So spiritual maturity is demonstrated by the gifts ambazo ziko. Nataka niseme hivi, ukiona kanisa ambalo limekuwa na useme kwamba this church is spiritual mature, ni mahali unapata spontaneous mission. The spontaneous mission inakuja wakati Roho wa Mungu ameruhusiwa kufanya kazi katika mioyo ya watu. Na kwa hivyo huyu Roho anawafanya watu kuwajibika katika karama walizopewa. So mwinjilisti atafanya kazi yake ya mwinjilisti pasipo kumwambiwa nenda utafute watu. Yule nabii atatoa unabii wakati unaopaswa. Aliye mwalimu atafundisha. Wenye karama mbalimbali za uponyaji na kadhalika watafanya pasipo kusurutishwa. Hapo tunaweza tukasema now this church is grown, where vipawa vya Roho Mtakatifu vinafanya kazi pasipo watu kusurutishwa. Ukiangalia maneno haya na ukiangalia huo mwelezo ama maelezo haya ya kukua, nafikiri makanisa mengi ama kanisa la Kristo lina kazi kubwa sana kufanya ili kuweza kufikia Christian maturity. Iwe ni hapa, iwe ni Pentecostal, iwe ni Catholic, iwe ni wapi, we have a lot of work to do for us kuambia kwamba we are now Christian, we are now mature in our faith. Mahali Roho Mtakatifu hafanyi kazi, there is no growth. Mahali Roho Mtakatifu amefinyiliwa, there is no growth. Unajua kuna mahali kanisa ka Roho Mtakatifu anafinyiliwa, anapimiwa hewa. So mahali Roho Mtakatifu anafinyiliwa, hakuna kukua. And this church, if we are to realize growth, The Holy Spirit must partner with us. Must. Lazima Roho Mtakatifu ashiriki na sisi. Wanga tunasema aje? Tunasema Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho. Na Yesu akamwambia Msamaria, yule mama Msamaria pale kisimani, akasema watu wetu walikuwa bwana, wazee walikuwa wakija katika mlima huu kuabudu. Yesu akamtazama yule mwanamke akamwambia, unasema yaliyo ya sawa, lakini wakati umefika na kipindi ndio hiki, ya kwamba wanaomwabudu Mungu katika hali waabuduo wa kweli wa Mungu ni wale atakao mwabudu yeye katika roho kweli. Yesu alikuwa anasemaje? Anataka kuondoa desturi na mila na hali maweko. Kuna vitu tunasema ni maweko. Katika sura ya 7 Injili ya Marko, Yesu alisema maneno hayo ya kwamba watu hawa wananiabudu bure, kwa maana wanazifuata sheria zilizowekwa na wanadamu. So anaondoa maweko ili watu wakamwabudu yeye katika roho na kweli. Where there is the Spirit of God, there is freedom of worship. And the manifestation of God's power becomes a reality. Umewahi kujiuliza mbona hakufanyiki ishara na miujiza? Na neno la Mungu linasema popote Yesu alipoenda alifanya mema. Si alifanya mema? Popote alipoenda Yesu alifanya mema. Wagonjwa walipona. Watu waliokuwa wamegandamizwa wakafunguliwa. Kuna mahali pengine hata mapepo walipiga makelele kabla Yesu awazungumzie. Where are those signs? Kwani alikufa akazikwa nazo, akafufuka nazo, akapaa nazo mbinguni? Mahali Yesu alienda, mapepo, nakumbuka wengine wanasema Yesu Bwana wa Mungu umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Mapepo yanapiga makelele kabla ayaamuru kutoka. Sitaki kama wewe mlokole, mtu wa Mungu, ukipita kuna mambo yanafanyika katikati yako. Yaani kule kazini kadada akakupitia hivi chini, maana umebeba. We are the carriers of the glory of God. Sisi ni watu ambao tunastahili tuubebe utukufu wa Mungu mahali popote pale tutakapokuwa. Tutaubebaje utukufu wa Mungu tusiposhiriki naye Roho wa kweli? Najaribu kuunganisha yale tuliyoyaangalia na utakayoangalia sasa. For us to realize growth, there must be manifestation of gifts. Gifts. Walio na maono, si ndio? Vijana waliambiwa wataona maono, si ndio? Wazee waliambiwa wataota ndoto, lakini vijana wanaona maono. Ama wewe umekuwa kwa ndoto pia, maana vijana wanapaswa kuona maono, lakini hii inakuja wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi. Lakini sasa vijana huwa wanaota wanafukuzwa anga na ng'ombe. Hizo ndo ndoto tunaota. Sasa umekuwa ni wewe ndio unaota ukifukuzwa ama ukilishwa chakula usiku, kijana. It has become the opposite. Halafu unasema jana, jana sikulala, nimeteseka, nimefukuzwa mimi. Unashuhudia hata huna haya, huna aibu, mtoto wa Mungu. Huna aibu. Na Yoeli akasema siku zile za mwisho zitakapokuja nitamimina Roho wangu juu yenu. Hapo ndipo vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kama huoni maono, shauri yako, una tabu. Una tabu. Sasa ukisoma hiyo Injili, kumbe maono ni kwa vijana wote. Maono ni kwa vijana wote. Vijana waliopendezwa na uchaji wa Kristo wanaona maono. Ndoto ni kwa wazee wote waliopendezwa kumtumikia Bwana. Mambo matatu leo tukayajue tunapokamilisha hii safari ya kutaka kukua kiroho. Jambo la kwanza, nataka ufahamu ya kwamba kukua ni hatua. Kukua ni hatua.
Growth is a process. Mtume Paulo akasema maneno haya, nataka nianakili maneno haya kama yalivyoandikwa. Soma Wafilipi 3:12 kuendelea.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Anasema sijidhani ya kwamba nimekwisha kufika. Hebu ukiangalia huo mstari, hayo maneno hayo yanamaanisha nini? Na kuna watu waliokoka sasa wameketi wamejimwayamwaya, wanafikiria safari ya wokovu imeisha, kwa sababu alikiri Yesu Kristo ni Bwana juzi, sasa amejisahau, anaona safari ya wokovu imeisha. Ndiposa kuna watu wana shuhuda za 1962 walipookoka. Hapo nilikuwa ninaiba sukari ya mama, hapo nilikuwa sijui nikifanya nini, nilikuwa sijui mtoto mtukutu. From 1962 mpaka hivi leo ni mangapi umeyafanya? Paulo anasema sioni ya kwamba nimekwisha kufika, lakini anasema nafanya jambo moja, na kaza mwendo, na kaza mwendo. Hata ukiongea kwa ndimi, ukiwa na karama ya unabii, wale niliowaambia kwamba wanaona maono, mwanze kuona maono. Hiyo haimaanishi kwamba tumeanza kufika. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona, bado uko safarini, haujafika. Haujafika. Ukiwa na matendo ya miujiza, ishara zinafanyika. Unapoinua mikono hivi, ishara zinafanyika, bado haujafika. Paul says, not that I have already obtained all this or have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Pressing on. Unajua lile neno la msingi hapa ni kupress on na kaza mwendo. Ndio maana nimesema kukua ni hakika. Katika kukaza mwendo, unajua kuna vitu unavistahimili, kuna matatizo, kuna dhiki, kuna misukosuko, lazima ustahimili. Na unajua hata ile tunalia kila siku inatusaidia sisi kukua. Haleluya. Yes. Na nilikasema siku moja mahali pengine nikasema naomba Mungu awaongezee maadui ili muache kutulia. Ili uache kukaa kwa comfort zone. Unajua adui anakuweka on toes. The enemy keeps you on toes. The tribulation and temptations zinakuweka on toes. Kwa hivyo utatafuta Mungu, utafunga na kuomba, utasoma neno, na hii ni mzuri. In the process of doing this, you are growing. You are growing. You are growing. Wanafikiria mimi nisingekuwa na maadui ningekuwa naomba. My friends, nisingekuwa naomba kama vile ninaomba saa hii, lakini sana nashukuru Mungu amenipandisha kiwango. I thank God for that. And all the time, kila siku kukicha, Mungu ananiongezea namba ya maadui. Jamani, mtoto wa Mungu mniombee. Amen. Maadui wanaongezeka kila siku, na hawa wanatusaidia sisi kukaza mwendo ili tukishikilie kile ambacho Kristo amekiweka kwa ajili yetu. It is a process to grow. So Paulo akasema, kwa hivyo nitajivunia kuwa dhaifu na mapigo ili utukufu wa Mungu uweze kudhihirika. Hakuna vile Mungu ataonekana usipopitia katika dhiki. God is manifest in our tribulation. Na anajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Yaani tunakaza mwendo tufikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu. Paulo amesema maneno haya. Na anasema hii prize imewekewa watu wote. We must make a choice To learn, allow God to renew our minds, and then be obedient to what you learn. Pressing on is not giving up. Ndio wanasema we are pressing on. We are not surrendering. We are not giving up. We will press on mpaka kieleweke. Natamani mngekuwa mnaelewa lugha ya mama yangu. Maana kuna msemo katika lugha ya mama nasema mpaka kieleweke. Elewa? Ya kwamba niko hapa nipate, nikose kisha nipate. Unaelewa hiyo statement? Ya kwamba nimekuja nipate, nikose, nipate. Inaaminisha kwamba mtu huyu hata give up mpaka alichokiendea akipokee. So kukua ni hatua. Hakuna mtu ambaye anazaliwa leo kiroho kesho ashakuwa mtu mzima anaanza kuhubiri. Kukua ni hatua. Na katika hii hali ya kukua kuna mambo yanayotusaidia. Nimezungumza hapa changamoto hizi zote ni hatua za kutuwezesha sisi kufika mahali kule. Haziji kukuangamiza, hayaji kukupoteza, yanakuja kufanya imara. Na Mungu anasema kila jaribu lapimwa, lapimwa ndio liachiliwe kwako, lishapimwa. Na Mungu anasema anatoa mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Hakuna venye Mungu anaweza achilia mzigo usioweza kuubeba. Kinachoachiliwa maishani mwako unaweza kubeba, maana kimepimwa na kikaachiliwa. Kukua ni hatua. Vumilia. I want to encourage us that we be submissive to the process of growth. Amen. Be submissive. Tii hatua zile za kukua. Be submissive. Because growth is a process. Be submissive to the processes. Si kuna watu hapa walisoma science? Eh? Primary school. Hata kama hukuenda form 4, the primary school. Si tumefundishwa vile kipepeo inakuanga mpaka inakuwa kipepeo. Si unaona ile process? Mpaka na a very beautiful butterfly. Unajuaje imekuanga beautiful? Hiyo process mpaka idone done umejua? Na pengine ungeuliza kama butterfly angekuwa na uwezo wa kukwambia masaibu aliyopitia ndio akawa vile alivyokuwa, wewe unamuona huku unamfurahia, ungemwambia pole. Unajua ni shida gani anapata akiwa pale kwa ile kakuni, inatoka ile kale kakakuni, na ni shida ngapi anapata hapo ndani? Wewe ukiwekwa hapo unavumilia vile ninavyokuona. Tunafurahia. Matokeo ya dhiki zako ni mazuri sana. The results will be perfect. The result of all your tribulation is perfect. The end result is perfect. Mwisho wetu ni wa baraka. Mwisho wetu utakuwa mwema. Tunatengenezwa jamani, tuendelee kumuona Kristo katika level lingine. Hakuna venye tulipoanza mwaka nilisema viwango tunapelekwa, si ndio? I think I said that. Nikasema tutapelekwa viwango vingine, lakini katika kila level ya maturity kuna vita lazima upige, ushinde ndio upandishwe. Amen. Na katika kukua hapa, as we are talking about the process, this process however inatupatia kuna vita ambavyo katika process hii lazima tushinde. Christian maturity is attained by winning against the devil. Winning. Winning. Kama jaribu kidogo linakuangusha, hutaweza shinda. Win. Na la kutia moyo ni kwamba vita vyako Yesu amevishinda. Amevishinda vita. Kwa hivyo sisi tunajivika ushindi ndani yake. Tukikaa ndani yake tunatembea katika ushindi. Yesu alisema jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Amen. John 6:16-33. Anasema jipeni moyo, nimeshinda ulimwengu.
Kwa hiyo vita hivi lazima vishindwe, mchungaji, lazima vishindwe. Vita dhidi ya maadui, vita dhidi ya shetani na wajumbe wake lazima vishindwe, maana Kristo ameshinda ulimwengu. Waebrania 12:1-2, naomba unisomee tafadhali.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Ehe, anasema nini? Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la maadui, tuweke kando kila mzigo mzito. Wewe unatembea, umewahi kuona wanariadha wakikimbia mbio 800 meters wakimbia na masuti? Uliwahi kuona? Uliwahi kuona mtu anakimbia na dera? Wanariadha wale wana marathon wanatembea wanakimbia na madera. Hakuna afungaye tai anayetembea. Na hata mimi sasa niende na hii kola nikivaa ati nakimbia, sitaweza kimbia. Wanariadha wanastahili kuvaa, yani hewa inaingia yako tu yenyewe inakuja free. Anastahili akinyorosha mguu hivi ni mguu unanyoroka freestyle. Hii dera utaikanyaga mama, utaanguka, hutaweza kukimbia. Ndiposa vipando wanavyovaa wanariadha ni vipando ambavyo havistahili, lakini wako kazini, inawalazimu kuvaa hivyo. Weka kando mzigo unaokuzuia kutembea katika hii safari. Weka kando. Weka kando. For us to win the battle, we must take every battle, but any burden ambayo inakuwekea, inakufanya usikimbie hizi safari, hizi mbio kwa urahisi. Kila mzigo toa. Toa. Ndio maana nikataja mifano hapa, madera, masuti, na hata viatu kama hivi, mtu ati umevaa official shoes unatembea, unakimbia mbio, utafika wapi kama si kujikwaa na kuanguka? Haleluya. Weka kando mzigo. Wewe umebebanga mtu kwa moyo wako, utatembea saa ngapi? Utakuwa saa ngapi kama moyo umejaa watu hivi? Weka kando baba, weka kando hiyo mizigo, weka. Achilia, upige mbio vizuri. Achilia mizigo ya watu, kimbia. Kila siku ni fulani kwa nini ananifanyia, wataka kufanya afanye nani kama sikufanya wewe? Ameamua kufanya, muache afanye, achana naye, piga mbio bwana. Wataka sikufanye nani? Itafikia mahali hata adui ataanza kukuombea sala nzuri, kwa sababu ameshindwa, hajui atakufanya nini. Badala ya kukuomba akulani, anaanza kukubariki. Kaza mwendo bwana, achana watu. Watu wana mambo yao. Amen. Inafikia mahali adui anasalute na anasema, Bwana, I have no choice. This is the reality on the ground na lazima niikubali. Usiogope bwana. Huu si wakati wa kukaa na kufikiria fulani ananifanya hivi, fulani fulani fulani. Tutafanywa sana, maana sasa sisi tunajua shida ni nini? Tumejianika, tumesema Yesu Kristo ni Bwana na tumejianika. Kwa hivyo tumejitangaza ya kwamba sisi tuko tayari kwa vita kwa sababu ya kumpitia Kristo Yesu. Na kwa hivyo vita lazima. I'm encouraging you, kama una mzigo tua uweze kupiga mbio vyema. Amen. Mstari wa pili anasema huku ukimtazama Kristo aliye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Kwa hivyo mtazamo wetu sisi ni nani? Kristo. He is our example. Yeye anasema he is our focus. Jesus is our focus. Yaani unapiga mbio lakini umewahi kuona mkimbiaji wewe akikimbia? Umewahi kumuona wapi? Si ataanguka. Lakini wakimbiaji wote wakianza, anakimbizana na yule aliye mbele, na focus yao yote ni kwa finishing line. Sasa wewe ndugu, nyuma waangalia nini?
Nieleze wewe mtu wangu, huku nyuma waangalia nini? Na Yesu akasema kila mkulima alimaye na kutazama hafai katika ufalme wa Mungu. Anayelima na kutazama nyuma hafai katika ufalme wake. Kwa hivyo our focus must be the finishing line. Our focus must be Jesus, because he's the author and finisher of our faith. Point number 2, obedience. Spiritual maturity is learning how to walk in obedience to God. It is making the choice to live by God's viewpoint rather than our human understanding. Unajua, kusema naishi mapenzi ya Mungu na yawe ni kujiweka katika makusudi yake Mungu. Unajua hapo ni maana yetu kina umana umana hapo. Lakini if we are to grow katika hali ya kukua, ni sasa mimi Ngumbao nijiweke katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo si ya kwangu yatakayotendeka, lakini ni ya kwake yatakayokamilika. Walking in obedience. It is like saying ninajikataa yangu yote na yaweka aside, nipokee yale Mungu atanipea. Inawezekana? Walking in obedience. Unapokuwa unatembea katika utiifu, Mungu atakudirect katika njia inayokupasa kuendea. Lakini vizuri pia kuangalia mwelekeo wa kiroho, mahali unaenda. Je, ni mahali Mungu anataka uwe? Na kutii sauti ile Mungu anazungumza. Tii sauti ya Mungu. Kuna watu ambao wanajikosea kwa sababu ya kukosa utiifu. Na kuna watu hapa tumekemea mpaka roho wa Mungu. Unajua tumeambiwa tukemee kemee, lakini as unakemea unaangalia hii kitu, hii sauti unakemea ni Mungu ama ni pepo? Tujifunze kumtii Mungu. Anasema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe ujiweke katika mpango wake. Being obedient ni kujitoa katika plani yako na kujiweka katika plani ya Mungu na kuanza safari pamoja na yeye. Amen. Wagalatia 5, naomba usome. Wagalatia 5:16.
Nitasoma. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Nenda 25.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tujisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Tukiishi kwa Roho na tuenendee kwa Roho. Mstari ule wa 16 amesema basi enendeni kwa Roho. Enendeni. Hilo neno enendeni katika lugha ya Kimombo inasema walking in the Spirit. Katika lugha ya Kiyunani ama Kigiriki kuna neno ambalo limetumika hapa inasema peripateo. That's a Greek word. Peripateo. And peripateo means walking with a purpose. Walking with a purpose. Huyu si mtu ambaye anaenenda nenda tu kiholela holela, lakini anatembea na makusudi. Kwa hivyo Mkristo hatembei pasipo kusudi. Walk with a purpose. So the word used there in Greek inamaanisha kutembea kwa makusudi. Sijui kama unatembeaje, ni kujiendeendea tu. Sijui. Maana anayejiendeendea tu ni shetani, maana huzurura zurura akitafuta mtu. Lakini sisi kuenenda kwetu lazima tuwe na nia na makusudi yake. Our walking must be purposeful. So this word peripateo means to walk with a purpose in view. So the word walk in verse 26, 25 kama vile tumesoma is translated from another Greek word. Inamaanisha step by step, one step at a time. Stoicheo. One step at a time.
That's a Greek word. Translation, stoicheo. It means walking step by step. Because anasema, so I say, live by the Spirit and you will not gratify the desires. That is verse 16. Lakini hii walking ya verse 26, 25 ni ile step by step. Amesema if we live in the Spirit, hivi ndivyo tutafanya. Hebu naomba unisomee tena.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Ehe, tulia hapo. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hivyo huku kuishi na kuenenda kwa Roho, mtu anayenenda kwa Roho hawezi kimbia, anaenda step at a time akisikiza vile Roho anasema. Na mtu anasema na tuenende kwa Roho. Ndio haya maneno mawili ni tofauti. Hii ya pili nasema step by step, unasikiliza Roho anasema nini. Hata ukisoma neno unasikiza huyu Roho wa Mungu anasema nini hapa. Shida moja kubwa tuko nayo, hatuna nafasi ya kusikiza Roho anasema nini. Hatuna. Tuko mbio. Tuko mbio. Yaani mbio ni nyingi sana za Mkristo. Hatuna utaratibu wa mbio zetu. Lakini we also need to move step by step. Step by step. It means learning to walk under the instruction of another. Learning to walk. Kujifunza kutembea katika maagizo. Na hapa yule ambaye tunatembea katika maagizo yake, our chief instructor, yule anayetuongoza na kutuelekeza si mwingine ni yule aliyetajwa in verse 16 ya kwamba enendeni kwa Roho. So the chief instructor is the Holy Spirit. Kwa hivyo kama yeye ndiye mwalimu anayetufunza katika hii safari ya kutembea, inabidi tunaendanga step by step tukimsikiliza. Amen. Tuko pamoja? Sasa sisi tunataka kukua na hatutaki kupelekwa shule. Na shule zingine ni hizi za matatizo. Ni shule. Shule. Shule zingine ni za mapigo, ni shule, ni training. Sometimes Mungu itamlazimu akutoe katika mahali unapata comfort ili akupatie the other dimension ya vile yeye alivyo. Hatutabaki mahali kwa starehe siku zote. God will take us out of our comfort zones, atuweke katika maeneo fulani ili tukamtambue jinsi vile yeye alivyo. So for me, it was a period of learning. Stoicheo, step by step. The process of submitting to God. Our instructor, as I have said, is the Holy Spirit of God. Since believers are indwelt by the Spirit, they should also walk under his control. Hivyo ndivyo tunapaswa kuwa. Yeye akiwa mwalimu mkuu, na Yesu akasema, I am sending you another paraclete, comforter. Nawaletea msaidizi mwingine. Na ukiangalia pale chapter 14 and chapter 16 of the Gospel of John, anaeleza kazi za huyu Roho Mtakatifu. Anaeleza kazi za huyu Roho Mtakatifu ya kwamba atakuwa mwalimu, atayafunua mambo na mengine kama hayo. Kama kuna makosa makubwa kanisa inafanya ni kukataa utawala wa Roho Mtakatifu. Makosa makubwa sana. When we are worshiping in the absence of the Holy Spirit, we are worshiping in the absence of God. Because Kristo hayupo, Mungu hayupo.
Nasi hapa. His presence ya Mungu na Kristo imewakilishwa na the third person of the Spirit. So worshiping in his absence, we are worshiping in the absence of God. Tunapotembea nje ya utawala wa Roho, tunaabudu mahali Mungu hayuko. Maana si Yesu alikuja na akasema mimi naenda nikawatengenezee makao. Kwa sababu gani alisema naenda kuwatengenezea makao? Kazi ya kwake ilikuwa imeisha, ya kumuokoa mwanadamu iliisha, na aliimaliza kwa kumlipia deni Kalvari msalabani. Akapitia mauti, kuzimu, Yesu kamkataa, akafufuka siku ya tatu, akapaa kwenda mbinguni. Akasema naenda kuandalia mahali, na tena mimi nikienda sitawaacha vile vile tu, na waleteeni msaidizi wa kufanana. Anasema yule msaidizi atakayekuwa nanyi anatoka kwa Baba kupitia kwangu. Kwa hivyo alikuwa na nia moja na Baba, alikuwa wa asili moja na Baba, na alikuwa na makusudi yale Mungu alikuwa nayo. Roho wa Mungu, Roho wa ukweli. Kwa asipokuwa katikati yetu, ibada zetu ni bure. Amen. La mwisho, walking spirit controlled life, living a spirit controlled life. How do you learn to be obedient in the Spirit? Learning to walk in the Holy Spirit. Lazima Roho wa Mungu ayatawale maisha yetu. Living a spirit controlled life. Sijui kama umemwambia Mungu tawala hii maisha yangu. Umemwambia Roho wa Mungu enda na mimi Bwana. Na kila siku tunasema tunaomba uwepo wako uende na sisi. Huwa tunaimbanga hivyo. Lakini ukweli wimbo huo tunaoimba tunaomba uwepo wako uende nasi, anayejua maana yake yule mwenyewe aliyeimba wimbo huo. Sisi si ajabu ni uwepo mwingine unatembea na sisi. Lakini mwenyewe mtunzi wa nyimbo anajua alichoamaanisha aliposema tunaomba uwepo wako uende na sisi. Kama Mkristo halisi angetamani uwepo wa Roho Mtakatifu kutembea naye, tusingebeba mizigo ya watu mioyoni mwetu. Ukweli, tungeachilia mizigo mizito na tukamruhusu Kristo aende pamoja na sisi, tukaruhusu Roho wa Mungu atembee na sisi. Na kuhimiza tu katika Bwana ya kwamba umruhusu Bwana tembea na wewe. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo 2:16, 15, 15 anasema, do your best to present yourself to God as an approved a workman, as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. All scripture inafaa. Hivyo anasema in verse 16 and 17, for all scripture is God breathed and is useful to teaching, for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness. Ukiona Mkristo ambaye akirekebishwa anakasirika, ana shida. Kwa hiyo nataka hapa nikwambie utabarikiwa. Amen. Hapa sitakwambia utabarikiwa, pambana na hali zako. Hapa hakuna kwambia tu utabarikiwa, hapa tuko hapa ni workshop. Na ukipeleka gari garage, ukiwa pale unaweza kukemea mechanic. Maana kama ni nyundo atagonga ile kile chuma kiingiliane sawa, hata kama ni German machine itagongwa. Unapelekanga gari unaondoka kidogo. Ni sasa upelekee material yako kwa fundi. Fundi anakatakata poko unashangusha naye na anafanya nini na hii material imekuwa ni mzuri. Lakini at the end, the end product ya kule kukatwa katwa ni nini? Nguo nzuri, shati nzuri, dresi mzuri, suti nzuri, kiasi kwamba ukivaa unajigeuza geuza hivi, ukijiangalia you look smart. Isingekatwa, ingekuwa nguo. Hiyo gari isingegongwa gongwa na vyuma, hiyo bodi ingenyoroka. Anayekataa maonyo hafai katika ufalme wa Mungu.
Katika huu ufalme lazima tuonyane, turekebishane, tuonyeshane njia ili tukaweze kukamilika katika safari yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hapa ni garaji. Kanisani ni kama garaji. Unavunjwa vunjwa ili uweze kuwa chombo kile kinachopaswa. Hapa ni garaji. Garaji hii ni ya kiroho. Kama kuna chuma imekaa mbaya, inataka kutoboa itoke nje, inafinywa irudi kuwa sawa. Kila neno la Mungu lafaa kwa kufundisha, kukemea na kutengeneza na kufundisha for righteousness, ili so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Wewe unataka uambiwe pokea, pokea, amen. Utapokeaje na mizigo? Inawezekana? Na ndio maana hawapendi makanisa, watu hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiambia mtu ukweli unakuwa adui. Lakini hapa hiyo ndio ajenda yetu, mpaka kieleweke. Tunataka Wakristo walio hekima, waliojazwa neema ya Mungu, wanaoweza kusimamia wokovu wao.
Asante ewe Yesu. Asante Baba uliye mtakatifu. Asante kwa kusema na moyo wangu. Asante Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, hajaonekana mwingine. Nisaidie kuenenda katika neno lako hili mchana wa leo. Nipe kuimarika, unipe kusimama, uniwezeshe Bwana kuyatenda mapenzi na makusudi yako na kujiweka katika mpango wako Bwana. Saidia kila nafsi, saidia kila mmoja aliyesikia neno hili na makusudi yako yatendeke. Tukaimarike, tusababisha kama Bwana kuendelea kutamani kukua katika pendo lako. Sema na mioyo yetu, Roho Mtakatifu. Sema nasi, tuongoze, tutawale. Sema nasi, tuimarishe. Sema nasi, maana wewe ni Bwana. Libarikiwe neno lako, libarikiwe Yesu jina lako. Yatukuzwe, utukuzwe e Bwana, na mapenzi yako yatimie katika maisha yetu. Nashukuru Bwana kwa kusema na mioyo yetu, kutuonya na kutufundisha. Sababisha Mungu wetu kwa makusudi uliyoyakusudia leo yatimilike. Tuwezeshe kutembea katika roho huyu wa ukweli. Tuwezeshe kufanyia kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka. Tuwezeshe kushaurika, tuwezeshe kutembea katika roho kama ulivyotuagiza leo. Libariki neno hili, litimize makusudi ambayo pale umelituma, na jina lako litukuzwe ndani ya maisha yetu. Wabariki wanao hawa waliolisikia na kulipokea neno lako. Naomba wema wako usipungue juu yao, uendelee kuwa pamoja nao na kuwapigania kila uchao. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. God bless you.